Taratibu iko hivi. Kwanza kikubwa zaidi ni abiria kujitambua kwamba wewe ni abiria ambao umelipa nauli halali. Kwa hiyo wakati mwingine unapozungumza jambo ambalo linakwenda unapozungumza jambo ambalo la kiusalama kwako wewe na pamoja na abiria mwingine, lile jambo halipaswi kupingwa. Kwa wakati mwingine tunaona sivyo hivyo, tunaona wakati mwingine abiria anamwambia labda dereva labda punguza mwendo, unaenda mwendo kasi, lakini yule abiria anapata upinzani kutoka kwa nani?
Kwa abiria wenzie.
Hilo nalo halijakaa sawa. Kwa hiyo kwanza kabisa nikwambie kwamba dereva akikushusha usikubali. Yaani anataka kushusha labda hujafika safari yako, akushushie njiani, kwanza sio sawa. Tunaona kwamba makubaliano yako umelipa nauli, mimi nauli yangu nalipa shilingi kadhaa, nitashukia eneo fulani. Lakini akikushusha njiani sio taratibu.
Anaweza kumwambia, Hujanilipa bado. Sijalipa, naenda yako.
Hapana. Hapana. Huwezi kubali, Sio utaratibu.
Sio utaratibu.
Ni kwamba kushushwa njiani kwanza ni kosa. Dereva ambao anakushusha njiani lile ni kosa. Kosa ni kwa kama vile anafanyaje, anabugudhi abiria. Na kuna hiyo sheria kwa mujibu wa sheria za usafirishaji, sheria za LATRA, kwamba abiria kama abiria ana haki zake kwenye gari, kwamba hatakiwi kubugudhiwa ama hatakiwi kubugudhiwa ama kunyanyaswa kwa namna yoyote anapokuwa katika usafiri wa umma. Na badala yake kama pakitokea vitendo vya kumbugudhi ama kumnyanyasa, ama labda kwa namna yoyote yule kumnani, basi dereva abiria yule anapaswa atoe taarifa aidha kwa jeshi la polisi au kwa hii taasisi ya LATRA. Unaona bana? Kwa hiyo ni vyema akatoa taarifa ili taarifa hizo tuweze kuzifahamu na kuweza kuchukua nini hatua. Na mimi nimwambie tu aliyeuliza swali kwamba asiogope. Yeye anapoona makosa hatarishi dereva anafanya barabarani, awe balozi mzuri, ayakemee na asitishwe na mtu yoyote.